Yeah, shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuja na hii ndoto ambayo utakapoiota jua kabisa unapewa taarifa kwamba ulimwengu wako wa roho utaenda kupitia dhiki na mateso. Ndoto hii ni pale ambapo ukalala usiku ukaota ndoto umepoteza simu, au ukaota ndoto umeibiwa simu na vibaka. Kwenye ndoto ukakutana na vibaka wakakunyang'anya simu. Hasa simu ulimwengu wa roho husimama kama mawasiliano. Simu ulimwengu wa roho hufanyika kama connection ya kupokea taarifa kutoka sehemu hadi sehemu. Hasa ukiota ndoto ukaona umepokonywa simu na watu sio wajua, au umeiangusha simu na itafuta ionekane kwa namna yoyote, manake unapewa taarifa kwamba uingie kwenye maombi, maadui zako wamechukua mawasiliano yako. Kwa hiyo ukiota ndoto ukaona umepoteza simu au umeibiwa simu, manake jua kabisa kwamba ulimwengu wako wa roho kuisikia sauti ya Mungu itakuwa ni vigumu sana. Itakuwa ni vigumu sana. Itakuwa ni vigumu sana. Simu ni kifaa cha mawasiliano kinachotumia umeme. Kinatumika kuwasiliana na watu wawili au zaidi, ujumbe ili uweze kufika sehemu. Hasa ulimwengu wako wa roho ukiona umepoteza simu, umeibiwa simu, maana unapewa taarifa kwamba mawasiliano yako wewe na Mungu pia yanaenda kupotea. Sauti ya Mungu kuisikia itakuwa ni ngumu sana kwako, kwa sababu simu ulimwengu wa roho hutumika kama mawasiliano. Na hii changamoto ilimkuta Mfalme Sauli. Mfalme Sauli alipokuwa amepoteza mawasiliano yake yeye na Mungu, ikamlazimu aende kumuinua Nabii Samuel kutoka kwenye kaburi. Aliende kumuinua ili asikie sauti ya Mungu. Maandiko yanasema Sauli alipokuwa akiomba, aliomba Mungu akumjibu. Kuna wakati alitumia njia mbalimbali Mungu akumjibu, ikamlazimu aende kumwamsha mwanamke mwenye roho ya pepo wa utambuzi, mwenye roho ya uchawi, ndio ikamlazimu amuinue huyo ili amuulize habari za Mungu. Sasa hapo unaona kwamba mawasiliano yako ulimwengu wa roho yakiharibika baina yako wewe na Mungu, kuna namna utapishana na baraka za Roho Mtakatifu. Kwa ukiota ndoto umeona umeibiwa simu, umeibiwa simu, manake haina maana nzuri my friend. Haina maana nzuri, lazima uishughulikie katika maombi. Na ukidharau ndoto hiyo, elewa kabisa hata ukimuomba Bwana itakuwa ni vigumu sana kujibiwa. Ukiomba maombi mengi itakuwa ni vigumu sana kujibiwa. Kwa sababu gani? Ulimwengu wako wa roho, mawasiliano yako wewe na Mungu yamepotea. Na hii changamoto ilitokea katika Agano la Kale, kipindi wakati Samueli yupo anashinda hekaluni. Maandiko anasema nyakati zile sauti ya Mungu ilikuwa adimu, ilikuwa ngumu, kame na ukiwa kwa wana wa Israeli. Sasa ukionyesha ulimwengu wa roho kwamba simu yako imepotea, simu yako imeibiwa, simu yako imekamatwa, au simu yako imeharibika kabisa, manake unapewa taarifa kwamba tengeneza na Bwana, ingia kwenye maombi ya rehema, ingia kwenye maombi ya toba, muombe Mungu rehema, mwambie Mungu, mahali popote ambapo mimi nilikukosea, ninaomba nisamehe. Mahali popote mimi ambapo nilikuudhi, naomba unisamehe. Mahali popote ambapo nilidhembea ulimwengu wa roho, adui akapata nafasi ya kuharibu connection yangu mimi na wewe, Mungu ninaomba nirehemu. Hapo hata uingie kwenye maombi ya kuomba majumba na magari hayawezi kujibiwa. Maombi pekee ambayo Mungu anayasikia kwa mwenye dhambi na anayajibu kwa uharaka ni maombi ya toba. Maombi yoyote ambayo hata mchawi akiomba, mganga mshirikina akiomba, Mungu anamjibu. Mpagani akiomba, Mungu anamjibu. Mzinzi, mwasherati, mlevi akiomba maombi, Mungu anamjibu na anampa majibu sawasawa na alivyoomba. Ni maombi ya rehema peke yake. Maombi ya rehema hayazuiwi na mkuu wa anga. Maombi ya rehema na toba hayazuiwi na wachawi wala washirikina. Maombi ya toba pekee ndiyo maombi ambayo hayana mahali ya mzunguko mrefu kwamba yapite kwa malaika fulani, kwa Mtakatifu Peter, Mtakatifu Petro, Mtakatifu Maria, Mtakatifu Josefu, yaende kwa Bwana. Hakuna. Maombi ya rehema yanaenda direct mbele za Mungu. Yakienda moja kwa moja mbele za Bwana, manake Mungu anayajibu maombi hayo kwa kumsamehe mtu aliyeomba toba. Kwa maombi ya toba hayazuiwi na mkuu wa anga. Maombi ya toba, mtu anapotubu kutoka moyoni na kuungama kutoka moyoni, Mungu mtu huyo anamtakasa, anamuosha na anamrejesha tena katika nafasi yake. Kwa ukiota ndoto kwamba ukaonyeshwa umeibiwa simu, Maanake unapewa taarifa, tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Ukiota ndoto nguo zako ni chafu, unafua, maanake unapewa taarifa kwamba tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Ukiota ndoto simu yako imeharibika, bado unapewa taarifa, tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Ukiota ndoto kwamba ukaona unasafisha nyumba yako ni chafu, unapewa taarifa, tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Kwa hiyo ishara zote za namna hiyo ni lazima uzishughulikie katika maombi. Usipozishughulikia katika maombi zitaleta matokeo mabaya, my friend. Usipozishughulikia katika maombi utajikuta unaipoteza sauti ya Mungu. Utaanza kusikia sauti zinakusemesha ukizani ni sauti ya Mungu, kumbe ni sauti za mapepo, ni sauti za mashetani. Kwa sababu gani? Simu original ya kuongea wewe na Mungu imeshaharibiwa. Simu ya kuongea moja kwa moja wewe na Bwana imeshapotea. Kwa ni lazima uelewe pale ambapo unaota ndoto unaonyeshwa kwamba simu yako imeharibika, manake Mungu anakuambia kwamba tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Ukiota ndoto simu yako imeibiwa, tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, lakini pia ukihitaji kuwa mtu wa kwanza kupata mafundisho katika chaneli hii, utabonyeza alama ya subscribe hapo chini. Hakuna jambo lolote ambalo utapungukiwa. Ni Kuhani Samuel Yosia hapa, ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom,